Inaonekana hii issue ya Rayvanny na Paula huenda basi ikawa issue kubwa zaidi, kwa sababu ni kama Harmonize ameamua basi kuhakikisha kwamba hii kesi inaendelea mbele. Unafahamu hapo jana Harmonize aliweza kuandika ujumbe fulani na kumjibu Ray kwa kile ambacho alimkashifu kwa kumtumia Kajala kama mtoto wa shule, kumtumia vibaya kwenye mitandao, labda kusukuma kazi zake, na akadai basi sheria inafaa kutumika kwa sababu alichokifanya Rayvanny hakufanya vizuri. Sasa kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Kamanda Mzee Mkavu ambaye alishare video clip ambayo imetafsiriwa kwamba Harmonize alikuwa katika kituo cha polisi huko Dar es Salaam kuhakikisha kwamba anaanzisha kesi dhidi ya ile issue na Rayvanny na pamoja na Paula. Harmonize alionekana yeye pamoja na Kajala ambaye ni mamake Paula na mzee wake Kajala ambaye sasa ni babake, babu yake Paula. Sasa alichokiandika huyu jamaa alichokiandika ni exclusive press play leo mapema saa 5 asubuhi Harmonize alienda katika kituo cha polisi Kawe kufungua kesi dhidi ya Rayvanny. Alionekana na Kajala pamoja na mzee wake Kajala na Paula ambaye ndio anadaiwa kuwa muhanga kwenye hili sakata. Uende ule waraka wa Harmonize uliandikwa kwa sababu tayari wameshajihakikishia kesi ipo du. Sasa hapo bado kuona tu mtoto mkuu wa Nyange kuingilia kati, maana msanii wake yuko matatani. Hii itakuwa beef kubwa sana vyovyote itakavyokuwa, tuombee tu ndugu zetu zote. Alright, okay, sasa huyu jamaa alichokifanya alishare hiyo video clip ambayo ilikuwa inamuonyeshana Harmonize akiwa katika kituo cha polisi Kawe kuanzisha kesi ili kumshtaki sasa Rayvanny. Sasa unafahamu Harmonize alirespond kwa ukali sana hapo jana na watu wengi wakawa wanatoa maoni tofauti tofauti. Sasa pia hapa Watanzania wamezungumza mengi na pia Wakenya, mashabiki zake Rayvanny pamoja na Harmonize na pia Kajala na Paula pia wamezungumza mambo mengi sana na wakidai basi Harmonize ni mandugu na huenda basi hafanyi kitu kizuri. Wengine basi wanadai kwamba Rayvanny alifanya kitu kibaya. Na basi kesi ikianzishwa, unafahamu sheria inapotumika na yule mtoto adai kwamba basi alilazimishwa au alifanyiwa vile kinyume, basi itakuwa mbaya sana kwa sababu itaharibu karia ya Rayvanny, sio? Na unafahamu kama ni kufungwa inachukua sio chini ya miaka 30, lakini tuzidi kuomba na yote tu hope yatakuwa vizuri. Kwa sasa hivi endelea kutoa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.